Changamoto gani unakutana nayo?
Changamoto kubwa ni kuwa tu hayupo karibu physically, lakini mentally, kikazi, kila kitu kiko sawa, kwa sababu siku hizi dunia imekuwa kijiji, utandawazi umekuwa mkubwa siku hizi. Kwa hiyo kufanya kazi na mtu hata kama hayupo ni kawaida, ni rahisi zaidi, yaani easy tu, unafanya naye kazi kwa urahisi tu, kwa sababu Marekani ni mbali, lakini kiteknolojia Marekani ni karibu sana.
Kabisa.
Kwa hiyo hamna chochote ambacho kinafelisha chochote. Studio mnaenda, yaani kila kitu kinafanyika at the right time kwangu mimi ninavyoona.
Bwana, idea ya tuchati ilikujaje? Ulianzisha wewe au ni Roma? Ya tuchati, kaka tuchati.
Idea Kaka Tuchati yani imeanzishwa na watu wote, yani ya mimi ni pamoja na Roma. Mimi na Roma ndo tumeanzisha hiyo idea kutokana na yeye kuwa kule, kuna vitu vingi tunachatigi vya mambo ya huku, mimi namwambia vitu vya huku, yeye ananiambia vitu vya kule. Tukaona hii kwa nini tusipeleke ikawa nyimbo kabisa. Kwa hiyo idea ilifika ni pale Roma alipokuwa yupo kule, then na mimi nipo huku, hapo ndo ilipokuja swala la idea hapo.
Inaonyesha mpaka zile chatting na nini, kwa inawezekana idea ilianza hata zaidi ya mwezi.
Idea ina muda kidogo. Inaweza ikavuka hata huo mwezi wenyewe. Idea ina muda kidogo. Ina muda, yani idea ina muda sana. Inafika hata miezi miwili hivi.
Okay.
Yeah.
Katika harakati za kuedit ugumu ulikuwa wapi? Maana zile simu bwana na mitandao yetu hii. Yeah.
Bwana. Hamna changamoto, hakuna. Marekani kuna wana network nzuri sana. Labda network kwa upande wangu, lakini kwa network ya Marekani wana network nzuri sana tena sana. Kwa hiyo hata kazi haikuwa ina ugumu hivyo. Ugumu labda ulikuwepo kwenye sisi huku ndo kidogo internet zetu hizi bado, lakini kwa Marekani kila kitu ni fresh, tunatuma mfaili anaeditiwa, yanarudi, yana nini. Yaani kazi imefanyika kwa uharaka zaidi, wala haikuwa na changamoto yoyote bro.
Hivi video hiyo ngoma imetumia gharama yote?
Gharama lazima, lakini sio gharama ambayo wewe unaijua. Gharama yake, yani gharama yake huwezi kupata hata nani, hata mchele kilo ngapi. Yani gharama yake unaweza kupata hata mchele wa 2000 ule wa super. Ule unaweza kupata kilo ngapi? Kilo 30 labda.
30,000 kwa tayari wadau watajua kitumika hapo.
Hamna 30. Kama 60,000 tu hivi, 60,000 fulani tu hivi ya mchele. Yaani mchele fulani kilo 30 tu basi.
I say hivi, Stamina, kwa career yako ya muziki ushawahi kushoot video 60?
Sijawahi.
Hujawahi?
Hii ndio video yangu ya kwanza kushuti. Hii ndio video yangu ya kwanza kushuti. Kwa sababu hata mara kwanza director alipokuwa anatoa hili wazo, kila mtu alitaka kumkatalia. Yaani kila mtu alitaka kumkatalia kwamba inakuwaje, itashutiwaje? Kila mtu alitaka kumkatalia.
Okay. Gharama ilikuwa kwenye nini? Kwenye internet au kwenye nini?
Gharama unajua gharama kulikuwa hakuna hata kwenye kuedit. Gharama ni kwenye ile nauli za kutoka hapa watu kwenda hapa. Ile kwaya unayoiona ile ni kwaya ambayo ilitengenezwa. Kwa hiyo kukodisha yale majoo nini. Yaani gharama imekuja kwa vitu vidogo vidogo tu. Sio kwenye swala, kwa sababu video imeshutiwa na simu, haijashutiwa na kamera, imeshutiwa na simu. Kwa hiyo wala haikuwa na ugumu wote. Ni simu tu kujirekodi hivi, lakini na yeye mwenyewe director anakuwepo, anakuambia rekodi hivi, sasa hivi weka simu hivi, sasa hivi fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo kulikuwa hakuna gharama yoyote.
Okay, kwa upande wako umetumia location ngapi pale? Naona mara uko jikoni, mara uko chumbani, mara vipi? Kwa upande wako umetumia location kama ngapi pale?
Nimetumia location kama tatu hivi, lakini ndani ya nyumba moja. Ndani ya nyumba moja nimetumia location kama tatu, lakini ndani ya nyumba moja. Yaani nyumba ilikuwa ni moja, ndani ndo kuna location.